Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, pende kutoa faida fupi na hasa kwa pamoja tuangazie nafasi ya mwanamke katika Uislamu, hasa kwenye suala la mchango wake kwa maendeleo ya dini yetu tukufu. Ni jambo muhimu kutambua kuwa Uislamu umeinua daraja ya mwanamke na kumpa heshima kubwa katika nyanja nyingi za maisha ya kidini, kijamii na kiakhera. Allah tabaraka wa taala anasema kupitia maneno yake matukufu, innal muslimina wal muslimati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake na wale ambao wanaomtaja Allah kwa wingi miongoni mwa wanaume na wanawake, Allah amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Huu ni ushahidi kuwa mwanamke ni sehemu ya umma wa Kiislamu wenye jukumu la kuchangia dini, kufanya ibada, kutenda mema na kusaidia maendeleo ya umma. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, annisau shaqaiqur rijal, wanawake ni ndugu wa wanaume. Tukiwa tuna maana gani? Maana ya kwamba katika majukumu ya kidini na utu na wenyewe wanaingia, kama vile ambavyo wewe ulivyoamrishwa mwanaume kutekeleza ibada ya swala tano, ndivyo alivyoamrishwa mwanamke, isipokuwa tu kama atapata dharura. Kama ulivyoamrishwa wewe kutoa sadaka, ndivyo alivyoamrishwa mwanamke. Hii inamaanisha kuwa wanawake wana nafasi ya kipekee sawa na wanaume katika kutekeleza ibada, kueneza kheri na kushiriki katika maendeleo ya jamii kwa misingi ya Uislamu. Katika historia ya Uislamu, wanawake walitoa mchango mkubwa sana sana sana. Miongoni mwa hao tuwachukue wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaye Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Huyu ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alitumia mali yake na moyo wake kusaidia dawa ili iweze kufika sehemu inayostahili. Lakini pia mama yetu Aisha radhiallahu anha, huyu ni mwanachuoni mkubwa ambaye baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufariki alichukua jukumu la yeye kuwafundisha wenza wake ili waweze kuifahamu dini. Wapendwa, tuitambue na kuheshimu nafasi ya mwanamke katika dini. Wamama na wadada zetu ni nguzo muhimu katika kuendeleza Uislamu kwa elimu, malezi, sadaka na nasaha, pia mpaka maombi. Tuwahimize na tuwape nafasi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kidini. Ndugu zangu, chukue fursa hii kuwapa faida hii. Allah atubariki sote na atulipe tuwe ni wenye kushirikiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.